Uzoni tumepata hata kwa Geita Samo, maarifa tumepata kuendeleza masomo. Shukurani twazitoa kwenu ninyi wafadhili, shukurani twazitoa kwenu ninyi wafadhili. Misaada mliotoa sasa tumefika mbali, na walimu wanatoa shukurani mbalimbali. Sote tunawashukuru ninyi wetu wafadhili. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, huu kwenu ni wasia, pia nazo shukurani. Ninyi mmetusaidia, ninyi kama wadhamini, shukurani twazitoa kwenu ninyi wafadhili. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, huu kwenu ni wasia, pia nazo shukurani. Ninyi mmetusaidia, ninyi kama wadhamini, shukurani twazitoa kwenu ninyi wafadhili. Tufanye nini sasa? Ukatili umezidi, wanawake tunateswa, mateso yametuzidi, watoto tunakeketwa kutokwenda mashuleni, watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia. Tuna ndoto za kufanya tukimaliza masomo, niwe mwana usalama, nipinge mila potofu, waache kutukeketa, inatosha, tuacheni. Watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia. Tukiwa madarasani tuamini ni kusoma, hatuwezi kuamini lengo letu sote moja, kwa sababu duniani ukatili umezidi. Watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia. Watoto wamezagaa mtaani kumejaa, watoto hawana jema, mavazi hawana tena, baba alikufa jana, mama amekunja kona. Watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia. Ndugu zetu twawapenda, twawaomba mtulinde, kudhibiti kukeketwa, tulinde watoto wote, mtaani na nyumbani, tulinde watoto wote. Watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia. Tunaiomba jamani serikali kusikia, wanawake twaumia, watoto kuwa yatima, kwa sababu twaumia ukeketaji waua. Watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia. Jamani, tuzuieni ukatili maishani, kwa sababu haufai, ni nguzo hapa nchini. Kwa nini wasiamini wazazi huko nyumbani? Watoto sisi twalia, vifo vimetuzidia.
Tunaona eh? Ndani tutakuta pedi 5 za pinki na blue. Mnanisikia huko mwisho? Mwisho kule kabisa mnanisikia? Eh? Kuna pedi 4 za pinki. Kuna pedi ngapi?
Nne za pinki.
Naomba muongee kwa sauti.
Nne za pinki.
Na zingine 2 za blue.
Jumla zinakuwa ngapi?
6.
Zinakuwa ngapi?
6.
Haya, hizi za pinki ambazo ni 4 ni siku ambazo damu inatoka kwa kidogo, sio nyingi sana, siku za mwanzo mwanzo. Hizi za bluu mbili ni siku nzito. Siku tunaelewana eh?
Nzito. Ndio.
Siku nzito, siku za kawaida. Lakini pia utapata karatasi kama hii ambayo inakupa maelezo jinsi ya matumizi, sawa?
Ndio.
Hizi pedi hazipigwi pasi. Ukipiga pasi unaharibu, sawa?
Ndio.
Nimesemaje?
Hazipigwi pasi.
Hazipigwi pasi. Asante. Lakini pia ni laini, ni cotton, kwa hiyo ukiloweka tu kidogo, ukifua na maji ya baridi zinafanyaje? Zinatakata, sawa? Zinatakata vizuri sana. Kwa hiyo unatakiwa ufue vizuri na maji ya baridi, lakini baada ya hapo unaanika nje kwenye jua, sio chini ya kitanda. Nje kwenye
Jua.
Hakuna mambo ya aibu hapa. Aibu, ukiwa una aibu wewe ni mshamba. Fua pedi yako, anika hivi. Hakuna mtu asiyejua kwamba tunaingia mwezini. Na usipokuwa unaingia mwezini wewe sio mwanamke uliokamilika, sawa? Fua pedi yako, anika vizuri. Mkiibiana pedi mnaambukizana nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Kwa hiyo fua, anika juani. Kuna karatasi yenye maelekezo hii hapa, lakini kuna kipaketi kidogo hiki hapa kwa ajili ya kubeba pedi zako kwenda shuleni. Unavaa na zingine mbili unaweza ukapaki humu. Zinaingia mbili, ukikunja vizuri zinaingia mbili, unaenda nazo wapi?
Shule.
Ikichafuka nenda bafuni au chooni nao vizuri, jifute, weka pedi yako iliyochafuka, kunja vizuri, mtakuta ilivyokunjwa huko ndani. Isokote vizuri, mtu angenisaidia hapa, jua kali mno. Ukiikunja ikawa hivi, unaweza ukaweka mbili. Naomba nionyeshe sample. Madam nisaidie mwingine. Hizi hapa zimeingia mbili na nyingine umevaa, sawa? Hapa zimeingia ngapi?
Mbili.
Na nyingine tayari umefanyaje? Ehe, ikichafuka unachukua nyingine unaikunja vizuri, unaiweka chafu, unakwenda unaifua. Pedi hizi unatumia mwaka mzima, hazitupwi, zinafuliwa. Zinaitwa kwa Kiingereza reusable pads. Semeni reusable pads.
Reusable pads.
Kwanza zinaokoa mazingira kwa sababu hazitupwi ovyo, lakini pia ni za cotton, kwa hiyo zinaoza. Kwa hiyo pia pamoja na kwamba zinaokoa matumizi ya fedha, zina save fedha, lakini pia zinatunza nini? Mazingira yetu. Lakini pia zinamtunza binti kuacha kuhangaika kupewa shilingi 1000 na bodaboda ili ukanunue pedi, au wale wanaoshindwa kwenda shuleni kwa sababu ya kukosa pedi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu na tupigie Grumeti Fund makofi sana.
Endelea tu kuwapa.
Hii hapa tushikilie ili usipatishie.
Mm.
Angalieni hayo mashimo ya huku jamani.
Mm. Mkasome. Niambia mtoe nafasi kidogo ili sije tukarudia.
Usiweke kwenye begi, shikilia hivyo hivyo.
Hapo sawa. Kuna nini ambayo?
Waliopata. Haya, asante. Msiweke kwenye begi. Tunaomba walimu, kila mwalimu mahali walipo wagawe kwa utaratibu huu mliouona hapa. Fides, Glory.